Ya CPG, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu, Mheshimiwa Fatuma Masito Kwale, Mheshimiwa Zamzam wa Mombasa, Mheshimiwa Ruweida wa Lamu West, Lamu East na Mheshimiwa Mishi Mboko Khamis, mbunge wa Likoni.
Mheshimiwa Rais, governors, my party leader, wabunge wenzangu, wananchi wa Mombasa, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi kuna bunge hapa. Mheshimiwa, endelea.
Kuna Mheshimiwa Benzimba wa Kisauni, Kaya Elda Kaloleni, Mheshimiwa PK, Mheshimiwa Kasim Tandaza Matuga, Mheshimiwa Mupe na Mheshimiwa Mzee Gonzi Rai, Mheshimiwa Umar Mwinyi, Mheshimiwa Faisal na Mheshimiwa Chief Romondo na Mheshimiwa Muthama kutoka Lamu West.
Aya. Mheshimiwa Rais, tunataka kutoa shukurani zetu za dhati watu wa Mombasa na pwani kwa jumla kwa kuthamini sisi watu wa Mombasa ama pwani kuja kupata iftar na sisi. Hili ni jambo limegusa wengi na ni jambo ambalo hatutolisahau. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nitaka kuomba upande wako. Sisi watu wa Mombasa kwa muda mchache sasa hii tumeanza tumepata kuona changamoto ya blackout upande wa stima. Hilo ni jambo ambao watu wengi limewakera, na chanzo ya hii blackout ambayo tunaipata ni load ya Mombasa imeanza kuwa kubwa. Watu wa Mombasa, mji wa Mombasa una grow kwa haraka. Private developers wanajenga, na sasa hii tunaenda pia kuna National Housing imeinvest ama inakuja kufanya investment kubwa sana hapa ndani ya Mombasa. Almost 6 billion inaletwa Mombasa kwa project kama 4 hivi. So Mheshimiwa Rais, tutaomba kama watu wa Mombasa ama hapa Mvita, hii challenge tunapata blackout tuangaliwe, na chanzo ya hii blackout ni cable line ya power 132 kV ambayo Kenya Power nasikia wanataka kufanya baada ya kufuata uchunguzi kwa department ya Kenya Power, lakini kuna watu wamepeleka kotini kustop hii contract ya Kenya Power kuvuta line kutoka Kipevu kuja Mbaraki kujenga substation nyingine hapo. Mheshimiwa Rais, upande wa maji twakushukuru administration yako, tuko na challenge sahihi, lakini mwache inakuja by 2027 shida ya maji itakuwa tumetumalizia. Sisi tutakujalia kila laheri na Mungu akipenda tutasimama na wewe kwa hali na mali. Asante sana, Mungu abariki.
Asante sana. Haya, nataka kualika Deputy Majority Leader wetu wa Parliament, Mheshimiwa Owen Baya. Sema dakika moja.
Basi ndugu zangu Waislamu ambao tuko, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi ambao mko, na kukaribisha Mombasa hapa Pwani, na asante sana kwa dhifa hili la leo la iftar. Saum Makbul.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako nataka kutambua pia kiongozi wetu wa bunge la Seneti, Mheshimiwa Madzayo, Jaji mstaafu Madzayo. Pia nataka kutambua Mheshimiwa Farah Maalim yuko na sisi hapa, former speaker na mbunge wa Dadaab constituency. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, ningependa kuchukua nafasi hii pia kukushukuru kwa kualika sisi kama Waislamu katika futari wa Ramadhani huu.
Mheshimiwa Rais, sisi kama Waislamu wengi, unajua mimi nawakilisha wasiokuwa Waislamu. Wengine wakiona tu jina yangu ndio wanaona mimi ni Muislamu, wengine wanafikiri mimi sio Muislamu. Lakini tunashukuru sana kwa sababu Waislamu, Rais, wamepata shida in many governments before. Lakini kwa serikali yako tumeona mabadiliko. Tumeona kama Waislamu wamekuwa mainstreamed kwa serikali yako, Mheshimiwa Rais. Na hiyo we cannot take it for granted. Tunasema asante sana. Waislamu walikuwa wanabaguliwa zamani sana. Wameonewa kwa muda mrefu kutoka wakati wa uhuru mpaka sasa hivi. Lakini wakati huu kwa miaka 3 hii ambayo umeongoza hii nchi, Mheshimiwa Rais, nimesikia wakisema wameona mabadiliko na wameona ya kwamba wamejihisi sasa hawa ni Wakenya kamili, sio second class citizens. Mheshimiwa Rais, tunavyojua kura ya Waislamu sio chache. Ni vile tu Muislamu bado hajasimama kama rais. Na mimi ndo nina mpango ya kusimama baada yako, Mungu akikubali. Kura ya Waislamu ni nyingi sana. Na hii mwaka inakuja, election inakuja hii ya 2027, Waislamu wote kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu watakupigia kura. Wale wako katika vyama tofauti tofauti wote watakuja pamoja, wale wako UDA, wale wako ODM. Tutahakikisha ya kwamba Waislamu wote kura yao safari hii imehesabika, kwa sababu kuna wengine mimi nawajua hapa Kenya wanadharau Waislamu. Wanafikiri ya kwamba kura ya Waislamu ni chache, haitoshi mboga. Lakini hii uchaguzi inayokuja ndio tutahakikisha, tutawaonyesha ya kwamba kura yetu ni kura ambaye inaweza fanya mtu apite. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana. Nimesema asante kwa ukarimu wako ya kuleta Waislamu pamoja, na tutaendelea hivyo, tutakuunga mkono. Mimi party leader wangu yuko hapa, Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga. Sisi, Mheshimiwa Rais, mimi vile unavyoniona nimechaguliwa miaka 25 watu ambao sio Waislamu. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, ambayo Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaishi pamoja na wanakaa kama mandugu na madada. Na wewe ndio mfano mzuri kwa sababu umeweka wote pamoja. So kwa hayo machache, asante sana Mheshimiwa Rais, na tutaendelea kukuunga mkono ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu imeenda mbele. Kwa hayo machache naweza sasa kuna nimeombwa nialike waziri wetu Mheshimiwa Salim Mvurya aje achukue shukrani kutoka hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Odinga, mawaziri mwenzangu Aden Duale, Spika wa Senate Amason Kingi, gavana wa Mombasa na magavana wote ambao wamefika, wajumbe na makatibu na viongozi tofauti tofauti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, naomba tu dakika moja niwasimamishe makatibu ili pia tuweze kuwatambua kwa sababu pia wako miongoni mwetu. Tuna katibu wa mambo ya uchukuzi Mohamed Daghar ambaye yuko hapa, katibu wa mambo ya Research and Innovation Professor Shaukat, katibu katika cabinet Dr. Idris, tuko na katibu wa mambo ya usalama Daktari Raymond Omolo, tuko na katibu wa vijana Fikirini, tuko na katibu wa special programs Ismail, na pia kama kuna wale board chairs, simameni tu, sitawataja majina, muonekane board chairs na wale wakurugenzi wengine, just wave where you are, ujulikane uko hapa. Mabalozi, naona balozi hapo, simama tu wave.
Asante sana, asanteni sana, asante sana balozi hapa Hussein Dado. Your Excellency, kabla sijasema jambo moja, nataka kumwalika Mheshimiwa Duale, pia naye waziri wa mambo ya afya, aweze kusema machache. Karibu sana waziri.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, Senator and Party Leader of ODM, mzee wetu Oburu Odinga, governors and leaders. Your Excellency, yangu ni machache sababu leo ni yako, wewe ndio utaongelesha Waislamu. Si mara ya kwanza, uliongelesha miaka zote wakati wa mwezi tukufu ya Ramadhan, na leo ni fursa nzuri sababu umeilete Mombasa. Your Excellency, let me be very honest. Since independence, the dignity of the Muslim community has never been achieved until you came to power. Our numbers were suppressed, our census were cancelled, tumenyimwa pasipoti, tukanyimwa ID card, and that is why under your leadership, mwaka huu ndio watu next election ndio watajua kama tuko na kura ama hatuna. Na kwa mahali nyingi nimesema ile kosa pekee, kumalizia, ile kosa pekee watu wanasema umefanya is because you said Kenya must be one, everybody must be treated equally under the constitution, under your leadership. Hakuna kubagua kabila hii, dini hii, eneo hii. That is what we have seen under your leadership and Your Excellency. And we on behalf of the leadership of the Muslim community, across those who are here tonight and those who are watching us in our country, we want to say that we will remember you even after you leave office. We will remember you. And we have written somewhere what you have done to the Muslim community, from resource allocation. Na juzi nilisema nataka Mheshimiwa Oburu asikie na watu wa ODM. The only two groups ambaye tangu independence wametengwa ilikuwa ni Pwani, wafugaji na Nyanza. Nyanza walikubali kuwa opposition. Sisi watu wa pastoralist na watu wa coast tulibaguliwa sana. Your Excellency, mwaka huu ile pasipoti ulifungua. This year hakuna hujaji amekosa pasipoti. Hakutoka Mombasa alipewa hapa. Hakutoka Garissa alipewa, watu wa North Eastern walipewa Garissa. For the first time is under your leadership. So our dignity has been restored. And we will say it, na mwisho tuko na wewe. We will go to every village. Na usibabaishwe, Your Excellency. Usibabaishwe na watu wengine. Mrengo umekuwa tofauti, mrengo mbili, mrengo ya ukabila, ya chuki, ya kugawanya Kenya, na mrengo ambaye wewe na Dr. Oburu mnaongoza ya kuunganisha Kenya. Asante sana.
Asante sana Waziri Aden Duale. Your Excellency, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru kwamba jioni ya leo umeweza kutuita hapa na kuandaa dhifa maalum kwa Waislamu katika hizi siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Your Excellency, jambo hili hatulichukulii kwa masihara wala mzaha. Sisi tunaelewa ni ile uongozi wako wa kuwatambua Waislamu na kuweza kuwaleta pamoja Ili wakati ambao unaendelea kubadilisha Kenya uwe umejumuisha Waislamu. Na jambo la pili, Your Excellency, kwamba shughuli hii pia unaifanyia hapa Pwani kwa niaba ya viongozi wote wa Pwani na wananchi. Sisi jambo hili pia tunakushukuru vile vile, na tena umuhimu wake ni kwamba katika serikali yako umehakikisha umejumuisha wa Pwani, kwa sababu hivi sasa kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru, ndio wakati huu ambao wapwani wengi umewaweka katika meza za maamuzi, na pia ukahakikisha yanayofanyika katika taifa la Kenya, Pwani iko katikati ya mipango na maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwetu sisi tuko katika wakati wa historia, na ndio maana mwaka ujao tunapoenda uchaguzi na ukafanya vizuri pia ukaleta serikali ya broad based. Kwa hivyo sisi sote ni timu moja, na 2027 tuna haki zote, tuna haki zote na tuna nguvu zote za kuhakikisha umeweza kuendelea kuwa rais wa Kenya. Mwisho, Your Excellency, sisi tunaelewa kuna watu wachache wenye mazoea ya kwamba uongozi ni kuzungumzia matatizo na changamoto bila suluhisho. Wengine wakazoea uongozi ni ukabila. Mheshimiwa Rais, wale wachache wa kabila, wabaguzi hawana nafasi katika Kenya ya leo, na ndio maana tunakuunga mkono Your Excellency, na shughuli hii ya leo tumekushukuru sana. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii nimuite gavana mwenyeji Abdul Swamad ili aweze kuendelea na program. Karibu sana gavana.
Ay. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni. Asanteni. Your Excellency, unajua mimi nilifunzwa watu baada ya futari hawa waungwana sahihi hawasikii lolote hapa. Kila mmoja yoongea laingia huku latoka huku. Kwanza kuna wale ambao kwamba wanafaa kwenda msikitini, kisha kuna wale ambao kwamba sasa hivi wanasema asante kwa mapato ya Mwenyezi Mungu, chakula kilikuwa ni kiema sana. Your Excellency, mimi nitakuwa ni mfupi na nitaweza kuenda to the point. Kwanza kuweza tu kukupatia shukrani. Wakati nilikupigia simu na tukazungumza, nikakwambia kwa nataka kufanya mpango tuwe na iftari yetu kama serikali ya kaunti, ukaniambia hapana, hata wewe ulikuwa tayari ushapanga wewe mwenyewe, na ukaniambia ya kwa next time utakuja ile tutakualika sisi, safari hii sisi wewe ndio umetualika, na twashukuru na twaomba hili liwe ni jambo la kila mwaka uweze kutukumbuka, na hata baada ya mwaka 2027 izidi kuweko ya kuwa utakuwa pamoja na sisi. Pili, Your Excellency, baada ulipotoa amri ya kuwa ID watu waweze kupatiwa, serikali ya kaunti ya Mombasa tulifanya mpango kwa muda wa mwezi mmoja, watu 9,000 waliweza kupata vitambulisho, watu ambao kwamba kikawaida kwa mtizamo wa wale wengine ambao kwamba ni wakabila, vile vitambulisho wangelikuwa hawajapata. Na ndio sababu ikimalizika hii, tukimaliza hii sherehe ya sikukuu, tunaanza msafara wa pili kuweza kuhakikisha kila mmoja ameweza kuchukua kitambulisho chake, hata yule nyanya ambaye kwamba amedhulumiwa miaka yote awe na kitambulisho chake. Baada ya kutoa kitambulisho, Hizi sura zote na hizi unazoziona hapa isiwe ni hesabu zetu, ni za nzige, ya kuwa ni wengi lakini hatuhesabiki. Baada ya hapo tunaenda kuchukua kura sote sisi, na tutakumbuka kuweza kulipa fadhila pahali pa kulipwa fadhila. Kwa hayo mengi, ningependa kuchukua fursa nimwalike Mr. Speaker Sir, na kabla hajaingia Your Excellency, kuna apologies. Waziri Hassan Ali Joho amekuwa yuko Umra, ni jambo ambalo kwamba analifanya kila mwaka kwa muda wa miaka 30. Pia vile vile chairman wa Council of Governors Jir na speaker wetu hapa wa Mombasa wameomba niwapatie udhuru wao ya kuwa wako katika safari ya Umra, wanatuombea Mungu. Maseneta wawili wamenipigia simu kuniomba, Your Excellency, wamesema kwa walikosa ndege, sijui walikuwa wamelala sana, na ni seneta wetu wa Mombasa ananiambia alikuwa na wewe asubuhi, and senator wa Kwale Issa Boy pia ambaye kwamba ameweza kukosa flight. Issa amerejea, ameingia, niliambiwa kwa hatuwai. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa sababu ya wakati na time ya kuswali, ningeomba tu magavana, I think mutamwona, I think you'll be seeing the president separately, so tumwache speaker aweze kuongea. Asanteni sana.
Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ni mfupi lakini si mfupi hivi ndugu yangu. Rais, kama nilivyo kimaumbile nitakuwa mfupi hivyo hivyo wa maneno. Mwanzo nataka nipeane shukrani zangu za dhati kwa kukumbuka ndugu zetu Waislamu na kuja kuwa na iftari pamoja nao. Rais, tumekuwa na mikutano mingi sana katika ukumbi huu na wale ambao walitangulia kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya, na kila rais anaposimama hapa anazungumza upendo wake kwa ndugu zetu Waislamu, lakini vitendo vyao ni haba. Lakini wewe ni muungwana na muungwana ni vitendo. Umeonyesha wazi wazi kwamba upendo wako kwa umma wa Kiislamu si maneno tu, bali ni vitendo. Nafikiri Waziri Mvurya, Waziri Duale na pia gavana wa Mombasa amezungumza kuhusu mambo ya vitambulisho. Rais, hilo lilikuwa ni donda sugu hapo Pwani. Mimi nimezaliwa hapa na nimeona ubaguzi wa ndugu zetu wa Kiislamu. Mtoto akimijikenda akienda tafuta kitambulisho na mtoto wa Kiislamu, mtoto wa Kimijikenda atapata kitambulisho chake haraka kushinda mtoto wa Kiislamu. Proses zao ziko tofauti na Kenya ni moja, lakini ulipokuja ile pazia ambayo ilikuwa inatugawanya ukaibwaga. Nikishikilia pale Mheshimiwa Gavana alivyozungumzia kwamba kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kufungua ile pazia, sasa hivi vitambulisho vinatoka kwa wingi, lakini vitambulisho hivi vitakuwa na faida kubwa ikiwa tutachukua kura. Rais, nikupatia zile takwimu ambazo ziko hapa Pwani, nitakupatia mfano Kilifi. Kilifi sasa hii tunapiga kura 586,000, lakini wenye vitambulisho ambao hawajachukua kura ni zaidi ya 500,000. Kwa hivyo wakati rais yuko mbio kuhakikisha kwamba tumpata hivi vitambulisho, ni muhimu ndugu zanguni tuchukue kura ili wakati wa kufanya maamuzi wa ni nani ataongoza taifa hili na ni nani ataongoza katika uongozi wa mashinani, tuwe sote tuna silaha. Kwa hivyo Rais, mimi nataka nikwambie kwamba nimezungumza na ndugu yangu Mvurya na tumeafikiana kwamba tutaanza Lamu, tuje Tana River, tuingie Kilifi, tuje Mombasa, tuingie Kwale, twende Taita Taveta. Ajenda ni moja, kuhakikisha kwamba kura ya pwani inatoka milioni 2 tunaisukuma kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tuifikishe kura milioni 3.5 tunapopiga kura mwaka ujao. Na hilo litakusaidia pakubwa. Kama vile wenzangu walivyozungumza, ni kwamba we are in the broad based government. Na kwa sababu wewe ndio kiongozi wa broad based government, mimi nataka nikuhakikishie kwa niaba ya hawa viongozi wenzangu kwamba pale kura ambayo ilikuwa inaenda kwa Raila hapa pwani, ile kura sasa itaenda kwa William Ruto. Kwa hivyo mwaka ujao, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, tunataka tuhakikishie kwamba kura ya pwani haitakupigia wewe tu, lakini itakupigia wewe kwa wingi. Because shida moja ambayo tuko nayo hapo pwani ni kwamba tukipiga kura zaidi, it is 50% of the registered voters. Lakini mwaka ujao ile mipangilio ambayo tunataka kuweka, we want to put a record 80% ya kura ambazo zitapigwa out of the registered voters. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, asilimia 30, 80 hiyo ambayo itapigwa hapa, Mheshimiwa Rais, hiyo yote itakuja katika kapu lako. Basi ndugu zanguni, kama tulivyoambiwa, wakati umeyoyoma, nitakomea hapo, nitamwachia ndugu yangu aendeleze kile kipindi kinachosalia. Karibu ndugu yangu.
Mungu amemjalia kimo. Your Excellency, ningependa kuchukua fursa pia kuweza kurecognize katika high table chairman wetu wa SUPKEM Hassan Ole Naado pia yuko pamoja na sisi. Kama nilivyotangulia kusema, time is not on our side, hatuwezi kuongea sote, lakini kwa sasa ningetaka kuchukua fursa kumwalika my party leader Daktari Oburu Odinga. Sisi tunasema tunataka power. Wangapi wanataka power? Wangapi wanataka power? Your Excellency, karibu sana.
Asante, nataka paa.
When you're done, Your Excellency, you'll introduce your president.
Oh, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, mawaziri, my speaker, na all the leaders, na Waislamu wote kwa jumla, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbi Alamin. Asante. Alhamdulillah Subhanahu wa Ta'ala. Asante. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimekuja hapa kuwakilisha chama changu cha ODM. Na mimi tena nimekuja hapa kwa sababu huyu gavana wa hapa ndio kaimu ya party leader ya ODM. Yeye ndiye deputy leader ya ODM. Yeye ndiye alikuja kunialika kuja kwa iftar, lakini aliponialika nilimwambia basi tuandamane na rais. Akaniambia yeye anataka kufanya hii maandalizi yeye mwenyewe kutoka kwa mfuko yake. Lakini tulipoenda kwa rais, Raila aliposema mimi nakuja tena, mimi na take over. Rais aka take over, tuko State House. Hatukutarajia tutakuja State House, tulikuwa tunafikiri tutafanya nje ya State House. Lakini asante rais kwa kukubali sisi tufanye hapa, labda kila mwaka utufanyie hivyo hivyo. Your Excellency, Mandugu zetu Waislamu, tumekuwa na hawa kwa miaka na miaka, na vile wamesema kulikuwako ubaguzi. This discrimination started right from independence, Mr. President. From independence, the independent government wrote a paper in 1965 called Sessional Paper number 10 of 1965. Na hiyo sessional paper ikasema ya kwamba all the investments of Kenya will go to a place where the return on a shilling is highest. And that meant that you invest only in high potential areas. And you exclude the semi-arid and arid areas of the country. And Mr. President, those areas of arid and semi-arid areas are very fertile. And the rain which rains in this country is a lot of rain, Mr. President. And that rain also rains up there, where they are mainly Muslim. They are nomads. And you tell them that those areas, you get the lowest in return per acre. Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure, because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mr. President. Mr. Speaker, I hope, Mr. President, I hope that this fund of infrastructure will not discriminate the North. It must be used to open the infrastructure in the North. And we shall work together to make sure, when a president, when the next elections come and those developments are there of infrastructure in the North, it is more than enough. We shall contain water, water which will be used for irrigation, water which will be used to contain floods, water which will be used for generating electricity, and it will also be used for human consumption. Mr. President, this will end insecurity in the North. The issue of insecurity will be a thing of the past if you open up these areas. And I still want to repeat, and I will continue repeating, that we must establish, we must develop the Muslim areas, and we must give the Muslims the freedoms, the type you have given them opportunity to have access to identity as Kenyans. Mr. President, I don't want to make a long speech because this is Iftar. I know people want to go to the mosque, people want to go and eat, people want to go and stay with their loved ones. And Mr. President, I think this is a very, very good opportunity for me to come and stay with the Muslims immediately after losing my brother who was the party leader of ODM. He used to come to you for Iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. So, Bwana Rais, asante sana. Thank you very much for a very quick stay. I also had my wife here. She came, and my children also came. Wacha wasimame wasalamie Waislamu wenzetu hapa. Yes, asante. Thank you, thank you, Your Excellency. Your Excellency, I will now want to take this opportunity to invite His Excellency, the President of Kenya, Rais William Samoei Ruto, to come and address you. Thank you. Thank you.
Tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana kina mama. Thank you very much. Thank you very much. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Mheshimiwa Party Leader wa chama cha ODM, Waheshimiwa Mr. Speaker, waheshimiwa governors wetu, mawaziri mlio hapa, waheshimiwa wabunge, ndugu Waislamu hapa Mombasa na Kenya yote, hamjambo? Assalamu alaikum. Basi leo jioni hii mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi. Na wakati nilizungumza na gavana wetu wa Mombasa hapa na tukafanya consultation na party leader wa ODM, tukakubaliana ya kwamba nafasi hii ya heshima kubwa wakati wa Ramadhan tupate nafasi kidogo tufike hapa tuungane na wananchi na Waislamu wa hapa Mombasa katika iftari hii jioni ya leo. Mimi nasema karibuni sana. Nasema karibuni sana. Na nimewaalika hapa kwa sababu vile nyinyi mnamwamini Mungu na mimi namwamini Mungu. Yale mambo mengi yamewezekana taifa letu la Kenya, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu ya binadamu. Tumefika mahali tumefika kama taifa kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Nyinyi mnajua tulikuwa na changamoto nyingi pale nyuma. Tukawa na changamoto ya uchumi, tukawa na changamoto ya chakula, tukawa na shida kubwa na matibabu. Ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa, tukawa na changamoto kubwa na mambo ya elimu. Lakini leo kwa sababu tunamwamini Mungu, na ndio sherehe hii ya iftar kumheshimu Mungu, Ramadhan kwa sababu ya maombi, ni maneno ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. It is, I say this with conviction that it is God that has made a difference. That is why the challenges we've had as a nation, 3 years down the road, we have something to celebrate and to thank God for. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi kuungana pamoja na nyinyi katika iftar hii. Mimi nawashukuru sana kwa jinsi vile mnaombea taifa letu la Kenya. Kuna mambo mengi nikiongea hapa kama kiongozi wa taifa letu. Kuna mambo mengi, mengi Mungu ametujalia. Nimewasikiza kama Waislamu mkisema Mwenyezi Mungu ambaye ananeemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Nafikiri Kenya Mungu ametuneemesha neema kubwa kubwa. I say that without fear of any contradiction. Kwa miaka 3 tumepata baraka ya mvua as a nation. Mungu pia ametuwezesha tukawa na serikali ya kuunganisha Wakenya wote. I don't take for granted that today we have a broad-based government. For those of you who may not have the responsibility to lead from a national standpoint, don't underestimate what unity, what people coming together can do. Leo hapa hatungekuwa tunaongea mambo ya National Infrastructure Fund if there was no broad-based government.
We would not. Let me just so that you know, we would not have had the capacity to even raise resources using the Kenya Pipeline IPO or the Safaricom process. It would not have been possible. It's because of unity. Ndio Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Let me tell you, many of you may not know, IPO ya Kenya Pipeline, the CAB memo for the privatization of Kenya Pipeline was drafted by the government led by Mwai Kibaki. But they couldn't do it. The Jubilee government could not do it. It is the broad-based government that has done it. That shows you the power of unity. Yeah? That shows you the power of unity. And therefore, as a leader in this nation, I don't take for granted when leaders, citizens come together. Na ndio sababu hiyo nikisimama hapa mbele yenu, mbali na kutekeleza mambo ambayo hayakuwezekana kwa muda mrefu, we have tried to do many things in the past, but we were not able because we didn't have the courage to do them and we didn't have the unity to drive it. Today, we thank God that we have a leadership that has the courage to make the decisions that will change the destiny of our nation. But we also have the unity of purpose in the broad-based government to make sure that we execute it. And Kenya, friends, is going to change. This way, Kenya is going to change. So, nawashukuru sana for praying for this nation. Mumesema kwa mfano ya kwamba kuna ubaguzi ambayo imetokea pale nyuma, injustices against sections of our society. An identity card was made to be a privilege, or a passport to be a privilege for some sections of our society, which is not correct. And even as we make it possible for every citizen to access an identity card and also a passport, it is not a favor that we are doing to anybody in Kenya. It is a right for each and every one of us. All we are doing is correcting the injustices of the past, righting the wrongs that have been meted against fellow citizens because of prejudices and people who want to live in a Kenya that is not equal. So, kama Waislamu, whatever we are doing, the positions you have today in government, the rights you have today, they are not favors, they are rights because you are entitled to them as all the other citizens of Kenya are entitled to them. And we are going to do this because it is good for Kenya. Together, we are stronger. Together, we can go places. Tukigawanyana, tunakuwa wadhaifu, lakini tukisimama pamoja, tutakuwa na nguvu na tutaendelea na tutafikisha Kenya mahali kila mmoja wetu atajivunia kuwa Mkenya. So, tukiwa hapa leo jioni, I don't want to speak for long, but I want to ask you as people who believe in God. Na vile nawauliza viongozi wote na wale wote ambao wanamwamini Mungu, Wakristo na Waislamu kwa pamoja, jameni, kuna mambo ambayo pia Hayawezi kufanyika na serikali peke yake. We need to protect our children from drug abuse. We need to protect our children from bad influence that is threatening our families. You know, alcoholism, drug abuse. These are things that are undermining the future of our country because they undermine especially the most critical sector of our society, the young people of our nation. And therefore, religious leaders, parents, all of us, people who believe in God, we must pray for our children, protect our children, and take the necessary steps so that we don't lose the future of our nation. Vile vile, kwa sababu tumekubaliana tunatembea pamoja, na nimesikiza mbunge wa Mvita hapa Bwana Machele amesema kuhusu mambo ya stima. He is right. We have only 3,300 megawatts of energy. We have new peak power sessions, especially in the evenings. We need, as I have told you, to generate another 10,000 megawatts of energy because our economy is growing. We are distributing more energy. We are creating new industries. We are building new factories, and therefore it's necessary for us to have energy. And that is the reason why I want to thank the members of parliament for enacting the National Infrastructure Fund. Using that National Infrastructure Fund, we are going now to generate an extra 10,000 megawatts. Just watch this space so that Machele and all the other members of parliament will not be asking us, what are we doing about power? But let me also inform the citizens of this great county, Mombasa, and this region, that the challenge that we had with the transmission line was because of court matters, which have now been resolved, and now we are going to develop that transmission line. Meanwhile, to make sure that there is sufficient power getting to Mombasa, even as we look at the bigger picture of generating more energy for the country, including for the growing city of Mombasa. Let me conclude by saying the following. We have a huge development now going on here in Dongo Kundu. We have agreed with the Afrexim Bank. They are investing resources here. KPA is expanding. The infrastructure in this city is expanding. Mwache, the water project that is just outside Mombasa in Kwale, is ongoing. We intend to complete it. I had sent the minister this week to come and check on the progress. And by next year, we should be able to deliver sufficient water to both the county of Kwale, the county of Mombasa, and parts from Mazeras going that way in the county of Kilifi. So tutashirikiana namna hiyo ndio tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Mnajua tarehe 1 mwezi wa 6, for the first time in the history of Kenya, we will have national celebrations in Wajir. That will be the first ever on Madaraka Day. Madaraka ya mwaka huu tunafanyia Wajir, so that we can demonstrate to Kenya that Northern Kenya is as good as any part of the Republic of Kenya. As my elder brother, Senator Oburu, the party leader of ODM, has said, the National Infrastructure Fund is the instrument that we are going to use to correct the mistakes of sessional paper number 1. That is the instrument we're going to use, because The first three items that we will be funding using the National Infrastructure Fund and the resources we are raising from privatization is not just going to be the roads, is not going to be the airport, which is on course, but we have the first 12 dams that are going to be funded under the National Infrastructure Fund. And 60% of those dams are in northern Kenya. So we have a lot of land in northern Kenya, very fertile land. In fact, that is the future of the agricultural and food security intervention in Kenya. So msiwe na wasiwasi, tutatembea pamoja safari hiyo, na niwahakikishie ya kwamba vile taifa letu la Kenya tumekuja pamoja na tumekubali kushirikiana, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuungane, tushirikiane. Mungu atatujalia. Yes, ndio tuweze kuwabeba Wakenya wote. And let me assure you that those who believe in division, those who believe in exclusion, the ethnic chiefs, they will not succeed in this country. Mungu hatawaruhusu. And they cannot divide this nation. And going into the future, every leader and leadership in Kenya is going to be measured by your track record and your plan on how you're going to make this country better, not on how you tell us about the challenges of our nation. We all know what the challenges of Kenya is. The difference is going to be made by those who have a plan and a solution for the challenges we face as a nation. Tunaelewana jameni? So, we have demonstrated when we signed the 10-point agenda, many people thought we were not serious about it. Today, we have a credible track record on what we have done on the 10-point agenda and on the transformation of our nation. I said yesterday, I will repeat again. I went to the people of Kenya with a plan. I made commitments. We rolled out a program and a manifesto. I am ready to be examined on the basis of the manifesto that I presented to the people of Kenya, and I am ready for the exam, whether I did what I told the people of Kenya or I did not. That exam, I am ready for it. Si hiyo mtihani inakuja next year? Yes. And I want to challenge all the other leaders. Kila mtu akuje na track record yake. Si ndio? Yes. Kama umekuwa kiongozi miaka 5, lete track record ya miaka 5. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, lete track record ya miaka 10. Kama wewe ni mtu miaka 50, lete track record ya miaka 50. Wacha kusumbua sisi. Ama namna gani? Si ndio? So matusi, name calling, ukabila, vitimbi, fitina haina nafasi. Lete track record yako, lete agenda yako. Wakenya ni werevu, wataamua nani yako na agenda, nani yako na track record. Ama namna gani? Mheshimiwa Party Leader na waheshimiwa wote mliofika hapa leo, mimi nataka ni mwisho niwaulize kwa heshima kubwa viongozi wa chama cha ODM na viongozi wa chama cha UDA. You have a responsibility higher than many to make sure you stand together. Wacha nirudie tena. Viongozi wa chama ya ODM na viongozi wa chama ya UDA, tafadhali msigombane, msigombanishwe. You have a responsibility to unite this nation.
Msigawanye taifa letu la Kenya. Tafadhali nawaomba. Nawaomba. I want you to understand that you have a very heavy responsibility. On your shoulders rests the unity of Kenya. On your shoulders rests the unity of our nation. Tunaelewana jameni? Na sasa mumesikia kwa broad based iko fire na iko power. Ukiongeza fire na power inakuwa fire power. Bas, nafikiri hiyo itatusaidia kusonga mbele. Si ndio? So ndugu Waislamu, mimi nawaheshimu, nawaenzi, nawapenda, nawatakia baraka ya Mungu, na pia wiki ijayo nawatakia Eid Mubarak. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya basi, tumpongeze rais tena kwa makofi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais, na kwa sababu ya wakati tutaruhusu rais anaweza kuondoka ili